Naam, nimeweza kusogezea sababu kubwa ambazo zinapelekea wanawake wengi kuwa wachawi. Ifahamike wazi kwamba uchawi sio lazima kupaa na pia uchawi sio lazima utoe kafara. Uchawi upo aina mbalimbali, lakini nimeweza kusogezea sababu kubwa ambazo zinapelekea wanawake wengi kuwa wachawi. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea wanawake wengi kuwa wachawi ni kuamini mitishamba. Wanawake wengi hapa, hususan haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo, wengi wanaamini sana mitishamba kuliko maombi au kuliko mambo, kuliko tiba za daktari. Kwa hiyo hali hiyo huwa inapelekea wanawake wengi kwenda kwa waganga ili waweze kupata tiba mbalimbali kupitia kutafuta mitishamba kwa waganga. Hali hiyo inapelekea wanawake kujikuta wakianza kuwanga au wakianza kuroga kwa sababu ya kuamini mitishamba. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo imepelekea wanawake wengi kuwa wachawi wakati wanapokuwa katika jamii inayowazunguka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi kuwa wachawi ni kuamini mitishamba. Kuna wanawake unakuta akiwa anazungumza mbele ya watu anaweza kuzungumza kwamba Mungu aliumba mitishamba. Sawa, aliumba mitishamba, lakini hiyo mitishamba unaitumia kufanya nini? Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi kuwa wachawi. Na pia unaweza kukuta mwanamke anakuambia kwamba kama huku pameshindikana basi unajaribu sehemu nyingine, ili hali anaweza kwamba au ili hali anaweza kuwa katika dini fulani ambayo inazuia hivyo vitu, lakini kwa sababu yeye imani yake ni ndogo, basi hali hiyo inafanya kwenda kutafuta mitishamba, na hali hiyo inafanya kwamba kuwa mchawi, kwa sababu tunafahamu kwamba mitishamba, kuna mitishamba fulani ambayo ukiitumia inaweza kupelekea ukawa mchawi. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi kuwa wachawi. Kwa hiyo ni sababu ambayo inafanya wanawake wengi wao kujikuta wakiwa wanatumbukia katika dumbwi au kujikuta wanakuwa wachawi katika makundi mbalimbali ya kichawi kwa sababu ya kupewa dawa fulani ili aweze kuzitumia. Unaweza kukuta mwanamke anapewa dawa fulani aweke kwenye nyumba yake, na usiku anaamka kuweza kuzungumza maneno fulani, hali hiyo inamfanya kujikuta akiwa katika kundi la wachawi. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wanawake kujikuta katika kundi la wachawi. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea wanawake kuwa wachawi ni kupenda kujimilikisha mali za wanaume wao. Hii sababu ni sababu kubwa sana. Wanawake wengi wanapoolewa, kwa bahati mbaya, bahati nzuri, wanaume wanaweza kujikuta wamefanikiwa baada ya kufanya kazi kwa bidii, basi hali hiyo inapelekea wanawake kutamani kumiliki hizo mali. Kwa hiyo katika kutamani kumiliki hizo mali hujikuta wakienda kwa waganga ili waweze kumweka mwanaume kiganjani au kumfanya aweze kusahau mali zake au kumfanya mwanaume asiwe anaulizia mali alizonazo. Kwa hiyo hali hiyo inamfanya mwanamke kujikuta akiwa mchawi kwa sababu anapoenda kwa waganga kutafuta miujiza au kutafuta jambo fulani la kuweza kumdumaza mwanaume ili mradi mali ili ziwe zake, basi hali hiyo inamfanya mwanamke awe mchawi au ajikute katika dimbwi la kuwa mchawi kwa sababu ya hiyo sababu ambayo nimeweza kuizungumza kwamba wanawake wengi hutaka kujimilikisha mali za wanaume kwa sababu ya kutumia mitishamba. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea sana hususan wanawake wengi kujikuta wakiwa wachawi kwa sababu ya hii sababu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba wanawake wengi wamejikuta wakiwa wachawi kwa sababu ya kutaka kujimilikisha mali za wanaume au waume zao. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni sababu kubwa ambayo imetafuna wanawake wengi kutamani kumiliki mali za wanaume wao, na pia inapelekea pia hata kumuua mwanaume kwa sababu ya hizo mali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni sababu kubwa ambayo imepelekea wanawake wengi kujikuta wakiwa wanaangukia katika kundi la wachawi wengi. Na pia sababu nyingine, imani haba kwa Mungu. Hapa wanawake wengi, asilimia 99 ya wanawake wengi wana imani haba kwa Mungu. Haijalishi anaenda kanisani, haijalishi anaenda msikitini. Mara nyingi hapa ninamaanisha kwamba mtu anaweza kuwa anaenda kanisani au msikitini, anapoumwa au mtoto wake anapoumwa, hujikuta hata kama atamwombea, kama matokeo hayatotokea mapema, hujikuta anaenda kwa waganga au kwa watumishi feki ambao wanatumia miujiza ili mradi tu aweze kumponesha mtoto wake au ili mradi aweze kujiponesha jambo fulani. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea wakati anapokuwa anazunguka katika makanisa au wakati anapokuwa anazunguka katika kwa waganga, huwa anajikuta anaangukia katika nguvu za kichawi, na hali hiyo anajikuta anakuwa mchawi kwa sababu ya kuamini hayo mambo. Kwa hiyo wanawake wengi wana imani haba. Kwa hiyo ndio sababu Kubwa inapelekea wanawake wengi kujikuta wakiwa wachawi kwa sababu ya kuhangaika kuweza kupata miujiza au kuweza kupata jambo fulani la kuweza kumponesha mtoto wake au la kuweza kumponesha nani, ili mradi tu hawezi kupata muujiza. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi kujikuta wanaangukia katika kundi la kuwa wachawi kwa sababu ya hii sababu ya kuwa na imani haba kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi kujikuta wanakuwa wachawi kuliko wanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kama una imani haba, basi ni vyema zaidi kuweza kuimarisha imani yako ili usijikute unaangukia katika kundi la kuwa wachawi, ili mradi tu uweze kumsujudia Mungu ambaye unamwamini. Na pia jambo lingine, kutafuta dawa za kumweka kiganjani mwanaume. Hii ni sababu mojawapo ambayo imepelekea wanawake wengi kuwa wachawi. Wanawake wengi wanatamani kuweza kuwa wanaume katika familia zao au katika ndoa zao. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kuweza kuzunguka katika kwa waganga au katika kwa manabii feki. Manabii feki ni wale manabii ambao hujikuta wanazungumza mambo ambayo sio sahihi. Mfano, unakuta nabii anazungumza kwamba kama unatamani kumweka mwanaume kiganjani basi njoo hapa, au waganga fulani. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea wanawake wengi kujikuta wanaenda kutafuta hizo nguvu, la hali hiyo inawafanya wawe wachawi kwa sababu ya kutafuta miujiza katika sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba wanawake wengi wamejikuta wakiwa wachawi kwa sababu ya kutaka kuweza kuwafanya wanaume wawe viganjani mwao. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa ambayo imewafanya 90% ya wanawake wengi ambao wameweza kufanya haya mambo wamejikuta wakiangukia katika dimbwi la kuwa wachawi kwa sababu ya kutaka kuwafanya wanaume wawe chini yao. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano, basi hakikisha unaepukana na hiyo roho ya kutaka kumfanya mwanaume awe chini yako. Kwa hiyo unapojifanya unatafuta huo muujiza, basi hali hiyo itakufanya kujikuta unaangukia katika kundi la kuwa mchawi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba ni vizuri zaidi kuepuka hiyo roho ili uweze kuepukana na hiyo sababu. Na pia sababu nyingine, tamaa ya pesa. Baadhi ya wanawake wengi wamejikuta wakiwa wachawi kwa sababu ya kuwa na tamaa ya pesa. Tamaa ya pesa ni mfano, mwanamke anaweza kuwa anafanya kazi sehemu fulani, lakini anatamani hicho kitengo. Kwa hiyo hali hiyo anajikuta akihangaika kutafuta kwa waganga au kutafuta nyota kwa waganga, inamfanya hawezi kujikuta anakuwa mchawi kwa sababu akiwa anatafuta nguvu au akiwa anatafuta nyota, hali hiyo inamfanya aweze kujikuta anakuwa mchawi. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi kuwa wachawi. Kwa hiyo hizo ndizo sababu kubwa ambazo nimeweza kutajia ambazo huwa zinapelekea wanawake wengi kujikuta wanaangukia katika kundi la kuwa wachawi. Na pia inapelekea wanawake wengi kutoa kafara ndugu zao au watu wa karibu, kwa sababu unapojikuta unapokuwa mchawi, basi kuna sababu kubwa ambazo inapelekea uanze kufanya au uanze kupanda ngazi. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo inapelekea wanawake wengi kuwa wachawi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hizi sababu ndizo huwa zinapelekea wanawake wengi. Lakini sababu kubwa pia ambayo inapelekea wanawake wengi kuwa wachawi pia ni kutokuwa na imani kuu. Imani kuu inamaanisha kwamba wanawake wengi wanajikuta wapo katika dini lakini hawamwamini Mungu ambao wanamwamini katika dini. Lakini hali hiyo inafanya wanakuwa wanahangaika huku na kule na wanajikuta wanakuwa wachawi kwa sababu ya kuhangaika huku na kule. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo na pia share hii video ili wengi waweze kujifahamu hilo jambo.